Yes, leo kupitia AVmediaTZ tumekutana na Msami tuweze kupiga naye story, lakini pia tuweze kumuuliza kuhusiana na zile tetesi, kwa sababu kuna voice imetembea kwamba Msami amewaroga makomando. Leo tuweza kujua yote, je, ni kweli au sio kweli? Vipi Msami?
Poa, mambo yanakuaje bwana, niambie.
Fresh, vipi game kwanza unalionaje kwa mwaka 2022?
Game liko poa kwa sababu ndio mwanzo wa mwaka, kwa hiyo hatuna comments nyingi bado, lakini mimi naona game iko poa, watu wanajitahidi kufanya vitu vikubwa, kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone kutakuwa na mapinduzi gani katika industry.
Msami, wanauliza mtaani, mbona umekaa kimya, shida ni nini?
Mi bwana sijakaa kimya, mi nipo, lakini I think media imefocus zaidi kwenye vitu ambavyo havi relate na mimi. Yaani nikisema vi relate na mimi katika maana ya kwamba media imefocus kwenye stories ambazo mimi nafikiri sio stories zangu, lakini ukizungumzia mziki, mimi nafanya mziki, nipo bado still, unaweza ukaenda kuangalia ngoma zangu kama mwisho wa mwaka nimetoa ngoma, lakini cha ajabu nimefanya interviews nyingi sana ilipokuja story ya kusema kuna watu wameenda kwa mganga, nimefanya interviews nyingi sana kuliko nilivyotoa nyimbo. Yaani nimetafutwa sana kwenye story hii kuliko kutafutwa wakati nimetoa nyimbo. Kwa hiyo nilichogundua, media haitaki content zenye uhai kwenye game. Inataka
Tusubiri kwanza kwenye ile la kwamba wewe umewaroga sio makomando au umemroga mtu au sio mtu kakuroga. Vipi hiyo story ikoje kwanza?
mimi siwezi kumloga mtu, mimi siwezi kumloga mtu kwa sababu mimi sio mtu wa kwenda kwa waganga. Mimi nimeandika kwamba kuna watu wamekutwa kwa mganga wanafanya mambo ya ushirikina, na mimi nikaambiwa na watu wangu wa karibu na nikasikiliza rekodi yao ambao wamerekodiwa wakati wanaongea na bwana mganga, lakini wakati wanarekodiwa pia nikawa mentioned kwenye stories zao na wasanii wengine na wadau. Kwa mimi nikasema sio mbaya nikilisema, sijui umenielewa eh. Na kimsingi sio jambo labda la wiki hii, lina muda kidogo nyuma, lakini niliona sasa hebu ngoja niliseme sasa hivi, na nililisema kwa sababu jamaa ambaye aliniambia, alinipigia simu tukawa tunalidiscuss na kuna stories zilikuwa behind. Then mimi nikasema kwa nini nisiliseme? Nikalisema ili wahusika wasikie, lakini ndio hivyo kama navyosema, cha ajabu limeenda viral kuliko kazi ya mziki ambao unaifanya. Anyway, lakini labda ndio style ya game yetu.
Hivi Msami anaamini katika ushirikina au anaamini katika kipaji?
Mimi naamini kwenye kipaji zaidi. Naamini kwenye kipaji, ndio maana miaka nenda rudi nafanya mziki, sifanyi vitu vingine tofauti na mziki. Vitu vingine tofauti na mziki havikatazwi kwa sababu ndio maisha yetu halisi, yani kwamba mimi ni binadamu wa kawaida, mimi nakuwa na mapenzi, naachwa, naacha, napata matatizo, napata furaha, naweza nikaoa. Kwa hivyo vitu vyote vinaingia kwenye maisha yangu. Naweza nikavizungumza kwenye jamii, naweza nisivizungumze, naweza nikaviimba kwenye mziki, na nikivifanya maana yake navifanya kwenye uhalisia, sio kiki, sio yani sifanyi kiki mimi. Yani ukiona nimefanya kitu, nimefanya kwenye uhalisia. Like yani ukinitukana nikakujibu, nikaamua kuiweka kwenye nyimbo, yote hiyo ni uhalisia, sio kiki. Sijui umenielewa.
Hasa Msami hapo au jamaa walioenda kwa mganga kwa ajili ya kutufanyia sisi mafekechea ya waganga tunawajibuje au tunawaambia nini? Yaani leo nataka kuwajibu hao jamaa walioenda huko.
Mimi siwezi kuwajibu kitu ambacho nataka niwaambie, ni washauri. Sijui umenielewa. Yaani kama unafanya kazi ya muziki, fanya kazi ya muziki 100%. Usitegemee nguvu nyingine, usitegemee nguvu nyingine like yani nguvu ambayo inaweza ikamdisappoint hata Mungu, umenielewa? Kwa sababu tunaamini Mungu sio mambo yake, sio vitu ambavyo anapenda sisi wanadamu tuvisujudie. Mungu anataka tumwabudie, tumtangaze, tumsifu yeye, tutangaze neno lake kila siku, lakini sio kwenda kwa binadamu mwenzako ukasema mimi nataka nikae hapa, fulani ashuke, mimi nataka nifanye hiki, au mimi nataka nichukue uwezo wa mtu fulani, au mimi nataka mtu fulani akiniona nikubali. Yani whatever it is, wenyewe wanajua sababu ya kuwapeleka huko, lakini usifanye hivyo. To stick kwenye kuamini katika kile ambacho Mungu ametupa. Mungu ametupa uwezo wa kucheza, kuimba, kuperform kwenye majukwaa makubwa, kwenye watu wengi. Kwa hiyo tutumie uwezo huo kuweza kufikisha message, kuentertain, lakini tusiongeze vitu vingine ambavyo havina tija kwenye jamii, havifundishi.
Moja ya interview uliofanya ulijaribu kuwafafanua wale jamaa ambao walienda kule kwa Witch Doctor na kufanyia ambao walijaribu kuyafanya juu yako wewe. Ulisema kwamba walishawahi kuwa ni kikundi, wakaachana, wakarudi pamoja, wakahiti, sio wakafanya nini. Wengine akili zao zikawapeleka moja kwa moja kwa Makomando, wengine wakasema Lost Time. Je, ilikuwa ni wakina nani au ni kundi gani?
Mimi nimesema kikundi cha watu. Kwa hiyo vikundi viko vingi. Kuna Rosta, kuna Makomando, kuna sijui Wasafi nao ni kundi, labda Wasafi, mbona Wasafi si waligombana Wasafi Harmonize na Diamond. Kwa labda Wasafi au labda Makomando, labda Rosta, lakini tu Makomando hao wamereact. Wamereact baada ya ile story wakareact.
Wewe unahisi kwa nini wamereact?
I don't know, sijui kwa sababu mimi sikumtaja mtu. Kwa hiyo kama wamereact maana yake ni sawa sawa na niseme mimi nimefikiza tu moshi.
Kwani nyinyi mna tofauti na Makomando?
Ali sijui, labda wao wana tofauti na mimi, lakini mimi naona sijui, lakini nachojua ni kwamba sisi ni watu ambao tunakutana tu kwenye muziki, sio maisha ya kawaida.
Kwani mmoja wao wale watu wana namba yao kati ya wale shikaji?
Namba ni rahisi kuwa nayo kwa sababu kwanza tuko kwenye group moja la wasanii, tuko kwenye group la sehemu ambayo tulikuwa pamoja THT, tuko pamoja. Kwa namba kuipata kuwa nayo ni kitu rahisi sana. So
Mara mwisho kuwasiliana nao ilikuwa ni lini?
tuna muda kidogo hatujawasiliana wasiliana. Tuna muda kidogo. Si unajua mambo yamekuwa mengi.
End yenu, yani end point yenu ya story ambayo mlikuwa mna chat au mnawasiliana ilikuwa ni nini?
Ending point sikumbuki. Sikumbuki kwa kweli. Tumewahi kuishia kwenye story gani? Sikumbuki kwa kweli. Nachojua tu ni kwamba ni watu ambao nawafahamu, nawaona, unaona. Lakini sishangai kwa sababu unajua tofauti ya mimi na Makomando nafikiri ilikuwa ilionekana mwanzoni mimi wakati naanza kufanya muziki kiujumla. Yaani kulikuwa kuna ile kwamba wewe unafanya hiki na sisi tunafanya hiki. Kwa hiyo ikawa kama kwa nini mimi nafanya? Kwa nini? Yaani unajua ilikuwa hivyo before, yani umeona, nakumbuka hata tulikuwa na ile battle kwenye Kili Music Award ambayo ilifanyika ya Kili Music Award ya mwisho na hizi.
Yeah.
Mimi na Makomando tulibattle jukwaani.
Sure.
Sio mimi kwa bonge moja la show.
Sure.
Kwa hiyo labda ile kitu bado iko ndani yao. Sio, umenielewa?
Ila kwa uwezo wa Msami, yani Msami anavyojiona yeye ndani yake, kwa madensa wote, ukijumuisha wasanii na madensa wote, Msami yeye anajiona wapi
Mimi nishawahi kusema kwenye interview kwamba mimi kwenye performance, ili uweze kunishinda mimi unahitaji kutumia miaka ambayo nimeitumia mimi kwenye hii fani nayoifanya ili uweze kufika kwenye hii level ambayo mimi nipo. Unaelewa eh? Yaani mimi nina uhakika ukiniwekea mtu yoyote tuende pale jukwaani, we mweke huku, nianze mimi, anze yeye, mimi nifungue, afunge, afungue, yaani mimi unavyotaka wewe, tunasimama jukwaani, mimi nakukalisha. Yaani hata nikija pale nikaa nacheza hamna muziki, yaani nacheza hamna muziki, yani I know what to do, na watu wakashangilia. Hamna muziki, yani kimya, DJ apigi kitu, taa tu unione basi natosha na jukwaa zuri. Kwa hiyo mimi kwangu najiona mimi ni number one. Sioni msanii ambaye anaweza kunichallenge mimi jukwaani kwa hapa kwetu, sio kwetu, kwa Afrika, labda nje ya Afrika, lakini kwa hapa kwetu na ndani ya Afrika simuoni mimi msanii ambaye naweza nikasimama jukwaani tufanye to perform akani challenge, simuoni. Kitoka nje ya Afrika kweli naweza nikakutana na kina Asha huko, naweza kukutana na kina Chris Brown nikasema bwana huyu Wanyamwezi, lakini bado still sio, yani sito perform ukaniona kwamba huyu na hawa huyu, yani bado still wao wenyewe wanaweza kusema huyu muuni gani katokea wapi?
kabisa? Vipi dada yetu tunawasiliana naye?
Nani?
Dada yetu.
Nani?
Si dada yetu?
Dada yetu nani?
Kajala.
Achana na story hizo bwana. Alafu unajua hapa mimi niko na baby wangu hapa, unajua. Hata mind hivi. Wewe umeona pale mama mtu kakaa alafu story hizo akizisikia inakuwaje bwana?
Neno moja basi kwa Kajala.
Hamna bwana, achana na hizi story. Hizi story zishazungumzwa sana, sijui Kajala, sijui Irene, sijui nani, zishazungumzwa sana. Hazihitajiki kwenye jamii.
La kumaliza.
La kumalizia tu nafikiri watu waelewe chochote ambacho mimi nakifanya. Mimi nakifanya kwenye uhalisia.
Sure.
Nakifanya kwenye uhalisia, nakifanya kwenye yani maisha yangu. Yani nikiandika nimefiwa, ujue nimefiwa kweli.
Sio, unanielewa?
Sure.
Nikiandika nimevunjika mguu, nimevunjika kweli. Kesho nikitoa nyimbo naimba kwamba nilivunjika mguu, yani nimejisikia kuimba kwamba nilivunjika mguu. Yani ni uhalisia. Kwa hiyo mimi kuna siku niliuliza kwani kiki ni nini? Yani why tunachukulia kila kitu ni kiki? Sio, umenielewa? Hata tumchukulie mfano tu mtu kama Diamond. Maana Diamond anasomeka kwamba ni mtu anafanya sana kiki, which is mimi namtetea, sio kiki, afanye kiki. Diamond anaviimba na anaishi maisha yake. Yani kwa mfano Diamond akiachana na Hamisa, wameachana, sio story, yani wameachana, yani yeye ni kama raia wa kawaida.
Kabisa.
Yani kama wewe mtaani huko unaacha, unaachwa, unaumizwa. Kwa hiyo wakati mwingine anaamua kuimba maumivu yake kwenye muziki. Kwa hiyo sema stori zake zinatoka kwa sababu yeye ni mtu maarufu. Same to me, nimekiandika kitu ambacho mtu mwingine wa kawaida angeweza kukiandika na kisingekuwa kiki.
Sure.
Ingekuwa tu jamaa kafanya vitu fulani, lakini kwa sababu mimi naonekana msanii ndio utakuwa naita kiki. Sio kiki, ni maisha yetu ya ukweli. Tunaimba vitu ambavyo vinatuzunguka. Mimi naimba muziki wa dance kwa sababu mimi nacheza. Mimi nikiimba kwenye muziki, me I'm the number one, sijui na nini, ni number one nacheza, yani hivyo. Si, yani siwezi kuimba au kufanya vitu ambavyo sio vya kwangu. Si umenielewa?
Sure.
Kwa chochote ambacho tunakifanya, yani tutoke kwenye hizi stories za kiki kiki. Kwanza mimi naona ni neno fulani limeshakuwa la kishamba sana. Yani ni neno fulani la kishamba mimi naliona. Watu wanaishi maisha yao. Yani kama Unyamwezini watu wanatolea na bastola, wanapigana bastola, ndio ukweli. Kesho yake anaimba kwenye nyimbo, nikikuona nitakupiga bastola, nitakupiga bunduki, na wanapigana kweli. Ndio ukweli, hawatafuti kiki, kwa sababu sisi ni binadamu wa kawaida, tuna maudhi, tunaudhiwa, tunafurahi, umenielewa? Naweza nikaimba nimepata jiko, nikawa labda nimeoa kweli. Kwa hiyo sio kila kitu tukitranslate kwenye kiki.
Sure.
Kwa hiyo watu wasinitranslate kwamba mimi nafanya kiki. Mimi naandika kitu cha ukweli ambacho kinahusu maisha yangu. Tofauti na hapo, ni washauri watu focus kwenye muziki. Mimi nina nyimbo nimetoa ya kufungulia mwaka inaitwa Disco Dancer. Hiyo ndio nyimbo ambayo unatakiwa kuifuatilia na sio hizi stories za sijui nini na nini na nini. Na kama ningekuwa nataka kufanya kiki ningefanya kabla sijatoa wimbo au wakati nimetoa wimbo.
Wewe.
Kwa hiyo watu wafuatilie muziki, wasifuatilie hivyo vitu vingine. That's all. Mimi naitwa Msami, unaweza kuniita King Gabriel, Jesus Last Born. Yeah man.
Haina noma mzazi.